Ta'ala. Qala wa'lam, natambua pia anna awwala man yanzuru ila Allah fil janna, tambua kwamba wa kwanza atakayemtazama Allah subhanahu wa ta'ala peponi ni adhirrau, vipofu. Vipofu, al-adhirra ni jamu ya adh-dharir, adh-dharir ni a'ma. Qala thumma ar-rijal, kisha wanaume, thumma an-nisa, kisha wanawake, bi'ayuni ru'usihim, kwa macho ya vichwa vyao, yani macho yaliyo vichwani, macho haya. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, satarauna rabbakum, mtamuona Mola wenu, kama tarauna alqamara, kama mnavyouona mwezi, lailatal badri, siku ya lailatul badri, la tudamuna fi ru'yatihi, hamtazongana zongana katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wal imanu bihadha wajibun, kuyaamini haya ni wajibu, wa inkaruhu kufrun, na kuyapinga haya ni ukafiri. Maneno haya almuallif ghairu sahih, maneno haya muallif sio sahihi. Hapa kuna masala mawili ambayo muallif ameyachanganya na ameyapa hukumu moja. Kuna masala ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala na kuna masala ya taratibu ya namna ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Mas'alatani mukhtalifatani, ni masala mawili tofauti. Suala la kumuona Allah subhanahu wa ta'ala dalla ala dhalika kitabullah wa sunnatu rasul wa ajma ala dhalika ahlul ilm. Hakuna khilaf baina ulama kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataonekana akhera na waja wake. Ataonekana wapi? Khilafun baina ahli ilm. Katika sehemu mbili wametofautiana ahlul ilm. Sehemu moja wamekubaliana fil janna kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yarahu almu'minuna fil janna, waumini watamuona Allah peponi, fahadha duna khilafin baina ahli alislam. Lakini kuna sehemu nyingine ambazo zimetajwa na baadhi na mujibu wa hadithi kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana, fafiha naw'u nizaa, kuna nizaa baina ahli alilm kama ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala fil mahshar. Mahshar ni sehemu ambayo ni ardhi ya Shamu, wanadamu wote watakusanywa ardhi ya Shamu, utatoka moto Adan. Ukienda miezi kama hiyo ndio utajua kwamba hapa kweli panatoka moto, kuna joto ile hatari, sio joto ile mnalojua nyinyi. Yaani kwamba kuna joto alafu nyuzi joto zenyewe hata 40 hazijafika bana, nyuzi joto kuna joto, kuna joto. Takhruju an-nar min Adan abyan, Mtume anasema hivyo, utatoka moto Adan, Yaman ya Abyan, Adan ya Abyan. Tahshuru an-nas ila ardhi al-mahshar, moto huo utakuwa unawakusanya watu kuelekea katika ardhi ya mahshar. Ardhi ya mahshar itakuwa wapi? Sham. Sham ni Palestine, Syria, baadhi ya sehemu za Iraq na sehemu nyingine, na al-Urdun, Jordan, kullu Sham hapa ndio sehemu ya mahshar. Kwa kuna baadhi ya ahlul ilm kwa mujibu wa hadithi wanasema aya Allah aliposema wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, kwamba Allah atakuja fil mahshar lifasli baina al-ibad. Ikiwa atakuja maana yake ataonekana. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili fi arasati al-qiyama, katika baadhi ya njia katika siku ya kiyama ataonekana Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu ya tatu ataonekana Allah tabaraka wa ta'ala fil janna. Hii sehemu mbili fiha kalamu, lakini sehemu ya janna la khilaf baina ahli al-ilm. Kwa suala kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana ni jambo ambalo dalla alaiha kitabullah subhanahu wa ta'ala, wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, nyuso zitakuwa zinameremeta ambao zinamtazama Mola wao Allah subhanahu. Na Mtume alayhi salatu wassalam yaqul innakum satarawna rabbakum kama tarawna alqamar lailatal badri duhan laysa dunahu sahab. Lakini suala ile ambalo amelizungumza muallif kwamba watakaomuona Allah wa kwanza ni vipofu, hadha jaa fi hadithin dhaif, jambo hilo limekuja katika hadithi ambayo akhrajahu al-Imam al-Lalakai fi i'tiqadi ahli sunnah an al-Hasan al-Basri, kutoka Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, wa huwa dhaif, halijathibiti. Kadhalika thumma ar-rijal thumma an-nisa, da hakuna utaratibu, bali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul innakum latarawna rabbakum kama tarawna al-qamar, nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyomuona mwezi. Usije ukaelewa kwamba huyo Mola wetu ndio huo mwezi. La, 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 la. Wanasema ahlul ilm hadha tashbihun birru'ya, tashbihu ar-ru'ya birru'ya La tashbihu almar'i bilmar'i. Sote hapa tukusanyike, nafikiri Allahu a'lam, lakini watu wa dunia nzima tukikusanyika sehemu tukaamua kuangalia mwezi, hakuna atakayemziba mwenzie. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam shabaha ar-ru'ya birru'ya, namna ya uonaji, wala yushabbih al-mar'i bilmar'i, wala hajamfanisha mwenye kuonekana kwa mwenye kuonekana. Atakayeonekana akhera ni Allah, hapa amfanisha mwenye kuonekana mwezi. Tumeelewana? Tashbihu ar-ru'ya birru'ya la tashbihu al-mar'i bilmar'i. Tumeelewana? Naam. Kwa hivyo ahlul ilm wanasema sawab kwamba waumini wote janna watamuona Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haijaja kwamba wataanza wanawake alafu watafata wanaume au vipofu. La, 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 watamuona wote. Wujuhun yawmaidhin nadhiratun ila rabbiha nadhira, fahadha yajma baina arrijali wan nisaa, baina wanaume na wanawake, min ghairi tartib, hakuna taratibu yoyote. Hadithi iliyokuja katika hilo lam yathbut, haijathibiti. Ama aliposema almuallif wal imanu bihadha wajibun, kuamini jambo hili wajib, tunairejesha katika jambo gani? La kuonekana kwa Allah subhanahu. Fal imanu bihi wajib, kuamini kwamba Allah ataonekana ni wajib. Wa inkaruhu kufru, na kupinga jambo hilo ni ukafiri. Hapajasemwa kwamba anayepinga ni kafiri, la la la, kupinga ni ukafiri. Kupinga sawa kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana, huo ni ukafiri. Lakini yule ambaye anayepinga, je, ni kafiri? Hasha wa kalla, sio kafir, kwa sababu wengi ambao wanapinga kwamba Allah hataonekana huwa wana shubha, na shubha ni sababu ya mtu kumzuilia nini? Kukufurishwa. Al-Imam Ash-Shawkani anasema la yadkhulu ahadun fil islam illa biikhtiyarihi wala yakhruju minhu illa biikhtiyarihi, haingii mtu katika Uislamu kuwa Muislamu isipokuwa kwa khiari yake. La ikraha fi din, mtu atakuwa Muislamu kwa khiari, hata akiingia makhafata saif, kwa sababu ya kuogopa panga, akauficha ukafiri ndani ya moyo wake, akadhihirisha Uislamu, hadha laysa musliman, sio Muislamu, munafiq. Kwa la yadkhulu ahadun fil islam illa biikhtiyari, na wala yakhruju minhu illa bimadha? Biikhtiyari. Kwa hiyo makosa ambayo mtu hakuyakusudia au ameyafanya kwa kutatizika ufahamu, hata kama anamkufurisha, la yakunu bidhalika kafira. Kwa wale ambao wanapinga kwamba Allah hataonekana, kwanza lengo lao katika hilo ni zuri, japokuwa wamekosea. Lengo lao wao ni kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, ndio wanakusudia, kwa sababu ukimuona Allah utakuwa umemfananisha, jassamta rabbak wallahu ghairu mujassam. Ndio maana wale wanaopinga kwamba Allah hataonekana wanawaita Ahlus-Sunna, wanathibitisha ni nani? Mujassima. Nini maana mujassima? Ay yajaluna Allah tabaraka wa taala jisman, ikiwa Allah ana mikono, anasikia, anaona, mpaka miguu, sio mwili huu, mujassima. Kwa lengo lao wao, nasema lengo zuri, lakini lengo zuri haina maana ni njia nayo ni sahihi. Kwa lengo zuri haina maana njia nayo ni njia yao ni khata, japokuwa lengo lao ni zuri. Jambo la pili, wanatumia baadhi ya aya na hadithi na lugha ya Kiarabu katika kupinga madha kwamba Allah hataonekana. Mfano aya wanayotumia kauli ya Allah aliposema la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Wakachanganya baina ya kumuona na kumdiriki, wakachanganya vitu viwili. Kwa Allah amekataa la tudrikuhu al-absar, hawezi kudirikiwa na macho, kwa haonekani. Kwa kilichowatatiza wao ni ufahamu. Kwa la yakunu bidhalika madha kufaran, hawatakuwa makafiri, lakini kitendo chao tu cha kupinga hadha kufrun. Tumeelewana? Kwa msije mkasema kwamba almuallif yukaffiru nnas au ahlu sunna wanawakufurisha wale ambao wanasema Allah haonekani. La, hawakufurishi, ni Waislamu, bali katika wao kuna wanawachuoni kama Zamakhshari. Zamakhshari ni mwanawachuoni, ana kitabu chake inaitwa Al-Kashaf. Katika tafsiri Sheikh Muqbil aliwahi kuulizwa, je, tusome kitabu Al-Kashaf Lizamakhshari? Akasema ikiwa una malaka, una ilmu ya aqida sahiha na unafahamu usulu din na unafahamu lugha, unaweza kustafid minhu, yustafadu minhu. Lakini rajulun mu'tazili, lakini Kashafi ni mu'tazili, na mu'tazila ndio wanaopinga kuonekana kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio yule aliwaambia ahlu sunna, laqad shabbahuhu bi khalqihi fatakhawafu shana'a alwara fatasattaru bil malkafa. Ndio yule anaitwa Az-Zamakhshari. Kwa hiyo aliposema muallif al-imanu bihadha wajibun wa inkaruhu kufrun, sije ukaelewa kwamba wanawakufurisha ahlul Islam, la, bali wanasema kupinga tu ni ukafiri, kwa sababu umepinga aya. Yaliyobakia yote kuhusu wewe hukumu ya mtu, fa hadha lahu udhruhu, takuwa na udhuru wake wa kutomkufurisha, lakini tutamuingiza kwenye bid'a, kwa ni mubtadi', sio kafir. Wallahu a'lam.